Mara ya kwanza mimi nilivyokuwa namuonaga Mboneke nilikuwa najuaga kweli hayuko sawa kiakili.
Eh.
MC.
Ah.
Lakini comedians
Hata hivyo hayuko sawa. Kwani hapo ukimuona hivyo unaona yuko sawa kiakili? Wewe mtu amefika anza kusema he, he. Hebu muangalie vya ukweli.
Kwamba naam.
Anaona aibu.
Eti uko sawa kweli?
Yes, yeah, by the way niko sawa.
How are you? Shalom shalom.
Umejuaje?
Hamna kitu.
Maskini.
Hapa tumepigwa jamani. Da. MC Mboneke kwenye Double XL Clouds FM.
La, naam.
Kwa mara ya kwanza mimi nakutana na Mboneke hivi face to face kwenye interview ni leo.
Ah, fresh.
Kwa hiyo leo itakuwa of course ni siku nzuri sana. Waga tunacheka sana kwa sababu ndio kazi yake kutuchekesha. Kuna watu wakati Mboneke ameanza toka wanahoji hivi, mna uhakika huyu jamani mzima kweli? Yani mpaka watu nikasema au ni kweli? Unajua ile unasoma kitu watu wameandika kule Twitter kule X. Unasoma unaona, usikute kweli jamani. Huyu jamaa mbona kama hakuna clip hata moja.
Mm.
Mboneke kanyooka. Yaani zote dishi limeyumba.
Maskini.
Umeona ikaja ile trend ya last born kuteswa kwenye mapenzi.
Bwana
Eh.
Sasa anashtakia baby bwana we.
akianza neno baby unajua kuna mashtaki yanafuata hapo.
Mboneke karibu sana kwenye Double XL my brother.
Thank you so much.
Hebu tuanzie kwanza. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Ulianzaje haya mambo ya uigizaji?
Oh, wow. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, nimezaliwa Mbeya, nimekulia Mbeya. Zambi nyingi nimefanyia Mbeya nikiwa kama ni kijana.
Kumbe mzima.
Sawa sawa.
Sawa. Si unasikia?
Yeah, kwa hiyo nimeanza hizi shughuli Mbeya. Kabla lakini before hapo nilikuwa naitwa Oscar.
Okay.
Yeah, jina langu naitwa Oscar, ukitoa hilo hapo la MC Mboneke.
Sawa sawa.
Hilo la Mboneke nilipewa advance.
Ah.
Ya, Mboneke ni jina la, I mean, ni neno la Kinyakyusa. Tafsiri yake ni mtu anayependa yani kuonekana.
Ah.
Mboneke kuonekana.
Ah.
Yeah.
Kuonekana katika namna gani? Kwa masifa au kwa
Yeah, yani ndo naelezea kwamba kwa nini nilipewa hilo hapo Mboneke. Ni kwamba nilivyofika mwaka wa kwanza A level nilikuwa mtu wa sifa sifa. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuonekana. Kwa hiyo nilikuwa nasema unapenda umboneke, yani umboneke umboneke.
Kuonekana
Ah.
Unapenda kuonekana.
onekana.
Kwa hiyo kutokana na zile sifa nini, kwa hiyo nikawa najulikana pale. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nikawa napewa pale kama UMC, I mean first year pale nakuwa MC.
Mhm.
Kwenye jambo lolote shuleni nakuwa MC. Kwa hiyo ndo nikakabidhiwa MC Mboneke.
Mboneke.
Yes, ndo likazaliwa hapo. Lakini ni yeah.
MC Misifa?
Hello.
Eh.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ikawa hivyo baada ya kumaliza form 6 nikaingia chuo. Pale chuo ndo nikawa nafanya rasmi kuingia kwenye kutengeneza content. Yeah.
Chuo gani?
Na Kukom, lakini sasa kinaitwa Kuom Sauti.
Chuo gani?
Zamani kilikuwa kinaitwa Sauti.
Sauti oh, sawa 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 sawa.
Yeah, sasa hizi ni Kuom.
Ah.
Yeah.
Sawa sawa.
Ulikuwa unasomea comedy?
No, mimi ni mwanasheria, nimesomea
Eh?
Ah.
sheria.
Kwa tukijichanganya hapa tumeisha shehe.
Yeah, naondoka na ndaondoka na John Jackson. Na Sudi. Na madam. Kuna namna alinishtaki hapa.
Asante.
Kumbuka wakwe wanaangalia hiki kipindi.
Imagine.
Imagine wakwe wamenipa mtoto afu wanasikia watu wanasema hana akili. Imagine vaa husika wa mzazi.
Imagine. Uko kwanza harakati zikaanzia chuo.
Yeah, nikaanzia harakati chuo, nikawa natengeneza content na kama unavyojua content ya kwanza huwezi kukulipa ukiwa kama unaanza, ya pili hivyo na hivyo, lakini Mungu na juhudi.
Sure. Ni kweli.
Kwa ya Mungu na juhudi, mimi nilikuwa nasali TAG. Kuna siku fulani ilikuwa ni mwezi wa 5 tarehe 2.
Mhm.
Hiyo hapo tuna sisi wa TAG tuna kumbukizi la CMF, hiyo ni sikukuu ya wanaume.
Mhm.
Okay.
Okay.
Yeah, TAG.
Okay.
Hiyo siku nilienda kanisani, nilikuwa sina nauli, yani nilikuwa na nauli hiyo hiyo tu. Yani kwamba endapo nikitoa sadaka ndarudi kwa mguu. Ilikuwa ni kama mfano ni kama hapa tulipo, mimi nyumbani ni Magufuli. Kule
Kule
Stendi kule.
Magufuli, Mbezi kule.
Mbezi kule.
Mbali.
No.
Kwa kutoka Mikocheni mpaka bana ni kipande mzee wangu.
Unaona? Lakini kumbe Mungu kuna namna alikuwa anateta na mimi. Kwa hiyo nikatoa ile pale nini? Nikatoa ile pale
Sadaka.
Sadaka.
sadaka, sawa?
Okay.
Baada ya kutoa sadaka, ibada ikaisha, nikawa natembea njiani nikiwa na simu. Nikasema Kuna idea ikaja tu ni shoot ile ya kukimbia ile. Nikasema samahani, sisi tunaovaa suti naomba tuwekewe ulinzi, maana kuna vibaka wamepita hapa wakajua nina hela, hawajui haya ni mavazi tu kama mavazi mengine. Yes, ile ile clip huko nilikuwa na rekodi huku nakimbia.
Hey.
Nikaposti status. Sasa sikuposti Instagram wala wapi, nikaona ya kawaida tu.
Eh.
Lakini status watu wakawa wanaomba sana, wakawa wanaomba msemaji wa akaomba msemaji wa mheshimiwa Dr.
Mtumie hiyo.
Tulia Ackson, akasema MC Mboneke, hebu nitumie hiyo hapo, hivi una akili?
Aha.
Kwa hiyo ikaanzia hapa. Nikasema jamani, nina akili tena, mbona jamani tumezunguka wote jamani?
Inakuwaje leo sina akili?
Kwa nini tu? Nikamtumia. Mara nikaona kwenye peji mbalimbali, nikawa naona mastaa mbalimbali wameshare hiyo hapo.
Okay.
Unaona? Basi nikaanzia starting point ikawa hiyo hapo. Nikawa na hiyo hapo kwamba nikaja naomba vita maji maji irudiwe. Kwa hiyo nikaanza na irudiwe.
Eh.
Yes, baada ya hapo ndo irudiwe ikanileta Dar es Salaam.
Zile.
Kwa hiyo katoka da.
Imekuletaje Dar es Salaam?
Naam?
Imekuletaje?
Aha, okay, Dar es Salaam ikanileta watu wakasema okay, kwanza before hapo wakajua mimi sio Mtanzania, wakajua ni mtu wa Zimbabwe huko, Malawi, lakini pia wakajua labda nili mtu fulani libaba, kwa sababu the way ambavyo nilikuwa na, yani nipo nimejaza sura kwenye kioo, sirudiwe, nilikuwa naonekana sura tu
Malawi.
Eh.
na hapa, unaona.
Nakumbuka.
Kwa hiyo iliniletaje da, ilinileta kwa hii hapa situation kwamba watu wakawa wanaomba interview.
Okay.
Unaona, wakawa wanaomba interview. Tunaomba tufanye na interview, si tunaitwa fulani. Unaona? Ah, okay, fine. Basi ndo nikaja Dar es Salaam. Picha linaanza story, nilikuja na, I mean, kuna magari yalikuwa yanaitwa hakuna kulala. Yaani magari muda wowote unayapata.
Ehe.
Iwe usiku. Kwa hiyo nikaondoka Uyole pale usiku, no, ya, ilikuwa ni usiku saa 2. Sasa saa 2 usiku niko pale.
Ulilipa nauli?
Na?
Ulilipa nauli?
Ya, huwezi ukapanda bure.
Ehe.
Nililipa.
Ehe.
Nauli ulitoa wapi yani?
Yeah?
Maanake si ulishamaliza sadaka yote kule.
Eh.
Yeah, baada hiyo haikuwa siku hiyo.
Sio siku hiyo.
Nilikaa kama wiki 2. No, I mean nilikuja tarehe 10 na tarehe 21.
Eh.
Yeah. Kwa hiyo toka tarehe hii hapa nikaa almost kama wiki 2. Ile ya tatu ndo nikaja wapi?
Okay.
Dar es Salaam. Nauli ilipatikana wapi? Kwa sababu tuna mashikaji. Kwa hiyo washikaji walivyoona kuna watu wananihitaji huku, unaona, wakasema tunakuomba kwenye kipindi hivi na hivi.
Eh.
Unaona, kilikuwa ni kipindi kikubwa sana kinafuatiliwa.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo hivi na hivi wakanichangia. Nikatoa ile nauli. Sasa nikiwa kwenye gari, kuna watu wakawa wanasema, ila bongo.
Uh-huh.
Ajui na wanayemsema niko mumo kwenye gari. Yaani udogo kukimbia tu ashapata interview.
Bana.
Nipo tu mle kwenye gari.
Eh.
Wewe yule dogo kukimbia anaenda da. Unaona, nipo
Uh-huh.
Wewe mwenyewe kwenye hilo basi.
kwenye gari nipo kwenye basi, lakini hakuna mtu yote aliyenigundua. Unaona kwamba mwenyewe nilikuwa kwenye basi mo, lakini walikuwa wananiongelea kwa vizuri. Kwa hiyo I mean hiyo hapo ndo ilikuwa kuja kwangu Dar es Salaam. Na zoea ambavyo nilianza.
So Dar es Salaam ulifikia wapi sasa? Au ndo ulifikia kwa wale ambao walikuwa wamekuwa?
Okay. Dar es Salaam nilifikia Kibo. Nikawa namuuliza kila, yani nilikuwa namsumbua kona nili kondakta, hatujafika da.
Eh.
Chalinze mimi nikajua iko da.
Eh.
Hivi iko da eh? Nikasema
Pwani.
Iko pwani.
ndio, nimeshafika kwa sababu sisi wa mikoani tunajua Chalinze iko da.
Eh.
Pwani iko da. Kwa hatujafika bado. Akwambia, wewe unashukia wapi? Yaani nimelimaki hilo Kibo, inamaanisha nikawa na marker pen, nikaandika tumboni Kibo ili nisisahau. Kwa hiyo nikufunua tu. Wewe unaenda wapi? Subiri kwanza. Kibo.
Kibo.
Baada ya Irudiwe ilikuwa kubwa sana. To an extent ikasababisha watu wote wawaze dogo baada hapa anakujaje na anawezaje kumaintain nafasi ambayo ameipata kutokana na Irudiwe.
Yeah.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuweza kuendelea kubakisha nafasi yako na ukawa mpaka leo bado ni content creator na bado ukapata mafanikio? Yaani ilikuwa ni hit song in short.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunajiuliza baadaye Irudiwe anaendeleaje?
Anarudije? Yeah.
Yes.
Yes, okay. By the way niseme Mungu wangu, unajua kila mtu ana Mungu wake,
Yeah.
Eh.
lakini Mungu wangu mimi ni mkubwa sana. Baada ya Irudiwe, mimi Irudiwe nilivyokuja Dar es Salaam nilifanya kidogo sana.
Mhm.
Unaona, nikawachia watu waende kufanya waendelee na challenge. Kwa sababu mwisho wa siku vyote ambavyo watu walikuwa wanafanya challenge, yani ningefanya mimi, yani tayari washamaliza mashabiki zangu yote ya kwamba irudiwe irudiwe.
Yeah.
Kwa hiyo nikakul, nikaja na dalali mpigaji.
Mwe mnanyosha maelezo bwana.
Ndio.
Tukutane mwezi ujayo. Halo. Unataka kipindi cha XXL? Kipo, kipo.
Hapo na kama dalali mpigaji.
Hapo kama dalali. Kipo, kipo. Unaona? Nikaja na dalali. Baada ya kuja na dalali basi ndo nikawa na kuja na profesa content mbalimbali. Profesa, nikaja na huyu Kilaza, nisha maskini nishasahau.
Siji tena.
Nikaja na hatuji tena.
Hatuji tena.
Unaona? Nikaja na hatuji tena. Kwa hiyo katika tuseme sijui ni misemo hiyo irudiwe ya kwanza, lakini ikaja hiyo hatuji tena ilikimbiza tena.
Yeah, big time.
Yeah, big time.
Nakumbuka mimi nishai kutumia challenge ya irudiwe. Yeah.
How?
Niliwahi kutengeneza content moja, nilikuwa nafanya kazi na kampuni ya mipira ya kiume. Kwa hivyo nilivyoona clip yako nikatengenezea idea yangu, nikapiga. Oh yeah.
Ilikuwa tangazo? Okay, manager. Ulitumia msemo wangu eh?
Sio wako. Nilitumia wangu lakini si mwanasheria,
Lakini unafanana na
Bwana sheria.
mwanasheria.
Kashaanza kufanya kazi yake mapema.
Honestly speaking, personally nilikuwa sifahamiani na wewe, umeona, lakini ile challenge ilienda sana. Na mimi ile kazi nilipata numbers kinoma.
Wow.
Ilipata numbers kiasi kwamba watu wakaona, ah, huyu jamaa wewe ulifikiria ngapi? Mimi niliona challenge, kwa hiyo sio tu kwamba mimi ndo nilifikiria, mimi niliona challenge, kwa hiyo nikaamua tu kuiweka kwenye maneno yangu na shughuli ikaenda. Kwa hiyo I think it's a good thing. Mungu ameonekanika sana kupitia XXL tu peke yake. Acha personally, najua Mungu yuko kila mahali.
Yeah, of course.
Sahihi.
Kwenye hizi interview ambazo tumefanya wiki hii, hivi nani ambaye hajamtaja Mungu tukamsaidia?
Hakuna.
Wote.
Kina Gertrude, kina nani, kina nani, MC Mboneke. Si umeelewa? Kwa hiyo tunanyosha imani humo humo.
Sahihi.
Noma kabisa.
Yeah.
Sahihi.
Lakini few moment later naama kabisa kuitwa MC Mboneke, ndakuwa naitwa Apostle Mboneke, Apostle.
Apostle.
Nafungua na duka la sama kanisa langu.
Duka. Kwa nini? Una huo wito?
Ya kuna ya nimewiwa. Cha kwanza before unajua kuna kwenye hizi issue za nanili za dini.
Yeah.
Cha kwanza hata kama bila wito unaweza ukawa na idea ya kanisa.
Okay.
Lakini I mean kwamba wito na spirit zitakuja endapo utajikabidhi mazima kwa Mungu. Ila cha kwanza kuna wengine wana wito, sawa, unakuta mtu anapewa hiyo nini wito, yani ameonyeshwa sawa direct kwamba fungua kanisa. Lakini mwingine anakuwa na idea bila wito wowote. Sio hapo umenielewa?
Okay.
Ndio.
Baada sasa ya kujikabidhisha kwa Mungu mazima, ndo anapewa hiyo hapo spirit ya kupata maono. Unaona, wito like ni maono, yani kwamba mtu amepewa maono kwamba okay, fungua kanisa eneo fulani, kuna kondo wangu 1 2 3. Lakini ya kwa hiyo nafungua kanisa, ndakuwa naitwa Apostle Mboneke.
Hapo unapata idea.
Umesomea theology?
Naam.
Theology umesomea ama utaliendesha vipi?
Hivi archaeology ni ile ya nanili mambo ya nini?
Theolojia.
Teolojia.
Theolojia. Okay. Si mi sheria, unajua si sheria, mambo ya archaeology hiyo.
Sio nanili sana.
Hapana, sijasomea.
Okay.
Okay.
Yeah, sijasomea, lakini kuna ile pale Bible study. Baada ya watu unaenda kusomea kule Bible study na utapewa mambo mengi kuhusiana na dini.
Okay.
Yeah.
Kanisa lako itaitwaje?
Shalom Shalom.
Shalom Shalom.
Shalom shalom.
Shalom Shalom Church au Shalom Church. Lakini na zeoi Mungu atakavyonishushia maono
Aha,
Sawa sawa.
kuhusiana na jina nitakaloliita.
ya kuona. Ala kanisa.
Una plan kuliweka Dar ama Mbeya?
Yes. Nataka niliweke nyumbani Mbeya.
Okay.
Aha.
Yes, ndio.
Sasa kuna watu wengine watasema bana, bana au sio kama tu unatuigizia unataka kutupiga MC.
Huyu atakuwa na
Ndivyo ilivyo.
Bwana Apostle. Maana sasa pale jina linabadilika, unaitwa Apostle.
Yeah. Apostle.
Aha.
Ndivyo ilivyoanza kwa seme my brother kakangu Masanja Mkandamizaji. Mwanzoni walianza kama anaigiza, lakini wakaona Mtumishi mzuri 1 2 3, lakini hivyo na lakini mwisho wa siku atakavyokuwa anaona nguvu ambayo inapatikana kanisani ndivyo atakavyojua kwamba hapa Mungu
Mm.
Mm.
yupo. Lakini sio kwamba eti MC Mboneke muda wote ni yeye kuhubiri.
Yeah.
Kuna wengine wachungaji toka nchi za nje ndawaleta.
Mm.
Oh, okay.
Lakini mwenyewe ndashika Biblia kwa sababu Biblia naijua, Yohana 3 mstari wa 16.
Eh.
Kwa sasa sijui unasemeje, lakini nikitoka hapa nitaenda kuumaki vizuri.
Utaombea watu kweli ile nanili, utawashika kichwa watu wanapona na nini?
Yeah, ndawashika na ndawaombea.
Eh. Na
Spirit kinijia. Kwa saizi bado.
okay.
Yeah, kwa saizi bado sana.
Kuna miujiza yote ambayo imewahi kutokea kwenye maisha yako?
Miujiza.
Mm.
Muujiza wa kwanza ni huo hapo.
Mhm.
Lakini niseme hii hapa ni true story.
Okay.
Aha.
Mimi nilikuwa darasa ngapi? Kulikuwa na mkutano. Sijui ilikuwa ni, sijui ilikuwa Baptisti.
Mhm.
Watu wengi walipita pale, lakini mimi niliomba nikasema, Mungu naomba niwe maarufu. Nikiwa darasa sijui la ngapi, nikasema niwe maarufu, lakini sikusema katika engo fulani. Nikasema tu naomba Mungu niwe maarufu. Rafiki yangu Rafael anajua, kila siku ananikumbusha. Kwa hiyo hapo ni muujiza, kumbe Mungu alikuwa na niliomba tu mara moja. Lakini unajua unaweza kuomba mara moja lakini yale maombi yako yakawa strong, sijui yani
Mm.
Very true. Uko sahihi
yeah,
Eh.
kabisa.
of course. Kwa mimi niliomba tu mara moja hiyo, mchungaji sijui mkumbuki nani, nakumbuka ni kanisa la Sistila kule linaitwa Baptist. Nikasema Mungu, mimi kiu yangu naomba niwe mtu maarufu basi. Kwa hiyo muujiza mojawapo ni wapo Mungu kunifanyia mimi kuwa maarufu.
Wow.
Sawa sawa.
Lakini muujiza mwingine ambao Mungu mimi ambao amenifanyia kunipa hii hapa pumzi mpaka leo.
Eh. Eh.
Naendelea.
That is so good. Yeah. But
Hivi misimu yako waga unaisajili? Kwa mfano ile ya umeusajili, maana unatumika mpaka Ulaya mwanangu.
Maskini ya mpaka Ulaya, Nigeria huko, I mean comedian huko, tuseme ni wenzetu kwa sababu wote ni comedian.
Eh.
Kwa kweli.
Yeah, ni wenzetu. Niseme misemo yangu mimi sijaisajili ni kwa sababu ni misemo ipo.
Eh.
Yani I mean kwa mfano kama irudiwe.
Eh.
Ya, yani ni msemo ambao upo obvious, irudiwe, kila mtu anaisema, sawa.
Sure.
Lakini sasa endapo mimi ndamsuu mtu endapo akitumia irudiwe katika engo fulani ya business.
Mhm.
Au katika toni yako.
Okay, sawa sawa.
Au kwenye timu yako.
Yeah, katika toni yangu kwenye business.
Eh. Eh.
Yes, issue kama, lakini misemo yote mimi hakuna msemo wote ambao nimeusajili.
Eh.
Ni kitu ni unajua mara nyingi utasikia mtu anakuja hapa, unajua mimi nimesomea kitu fulani lakini nimeamua kwenda kwenye sanaa. Wewe ni kwa nini hukuendelea kustick na sheria ukaamua kuingia kwenye comedy? Je, sheria hailipi ama law firms kidogo ni ngumu kuingia?
No, sheria inalipa.
Mhm.
Na sheria inalipa pesa nyingi tu, unaona. Lakini mimi hapa baada ya kulaiz nikiwa nasoma nikasema mshika mawili mmoja mpokonyoka.
Mm.
Na issue ya sheria unasomea miaka mingi, unaona.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nikasemeje, lakini pia nikawa naangalia the way kadi ninavyoenda nikaona mbona sheria ina mlima, lakini mwenyewe akili yangu nikasema hivi vitu siwezi nikafikia, unaona. Nikasema anyway, ngoja tu mimi ni shift niende wapi? Niende upande huu hapa.
Mm.
Unaona?
Aha.
Yes, kwa hiyo mimi nikaacha sheria, nikaja upande ambao mimi hapa naweza, yani kwamba nikasema okay, mimi huko ambako labda ndo engo yangu.
Mm.
Yeah.